Ikhwani fillah, katika kikao chetu cha leo tutajaribu kugusia baadhi ya mambo ambayo kwamba inahusiana na afya zetu na siha zetu, kwani afya na siha ndio mtaji wetu, na hata ibada hatuwezi kufanya sawasawa na mambo mengine hatuwezi kufanya sawasawa kama afya zetu haziko sawasawa. Awalan, nitajaribu kuzungumzia baadhi ya dalili ambazo kwamba mtu ukiziona basi ujue umerogwa, yani utajuaje kwamba umerogwa. Tutajaribu kuzungumzia dalili aina mbili. Dalili za kwanza dalili za kisaikolojia, lakini dalili nyingine dalili za kibiolojia. Tukianza na dalili za kisaikolojia ambazo kwamba ukiziona ujue umerogwa ama una shida ya uchawi. Mwanzo kabisa kuwa na shida ya kuumwa na kipanda uso, yani kuuma uso upande mmoja unauma sana, na ukitumia dawa inakuwa haisikii dawa, inatulia kidogo inarudi tena. Ujue hiyo ni dalili kwamba kuna sihiri katika mwili wako. Lakini pia katika dalili ambazo kwamba zenye kujulisha ya kwamba una sihiri ni mtu muda mwingi unajisikia mwili umechokachoka sana, yani mdhaifu mdhaifu tu, umechokachoka kila muda. Hiyo ni dalili ya kwamba kuna sihiri katika mwili wako. Lakini pia katika dalili zinazoonyesha kwamba una sihiri ni mtu kulala kupita kiasi. Kulala kupita kiasi au kukosa usingizi kupita kiasi, zote mbili. Mara nyingine nafikia hata mtu katika swala, mtu anaswali analala. Unakuta mara nyingine mtu amesujudu mpaka nyinyi mnatoa salamu bado amelala tu. Huo sio usingizi wa kawaida. Ujue hiyo ni ishara kwamba una sihiri ama una shetani katika mwili wako. Lakini pia katika dalili ambazo kwamba zinaonyesha mtu ana sihiri ni mtu kuwa na huzuni ambazo kwamba hazina sababu. Lakini pia mtu kubanwa na kifua ambacho kwamba hakisikii dawa. Lakini pia mtu kuwa na hasira kali. Lakini pia mtu kuwa anapenda kujitenga. Hizi zote ni katika adila ambazo kwamba zinaonyesha mtu ana sihiri katika mwili wake. Lakini pia katika dalili ambazo kwamba zinaonyesha mtu ana uchawi na ana hasad katika mwili wake ni mtu kuwa na ganzi ya viungo mara kwa mara, lakini pia mapigo ya moyo kwenda kasi sana zaidi ya vile ambavyo kwamba inavyotakikana. Lakini pia mtu kuwa na maumivu makali sana ya mgongo na mabega, maumivu ambayo kwamba hata ukichua dawa inakuwa haisikii. Hizo zote ni katika dalili ambazo kwamba zinazoonyesha kwamba mtu ana sihiri. Sasa mtu ukishagundua kwamba una hizo ni baadhi ya dalili tu. Hizo ni baadhi ya dalili tu ambazo kwamba zinazoonyesha kwamba mtu ana sihiri. Sasa mtu ukishajigundua kwamba una dalili hizo, taba na dalili zingine pia, inatakikana ufanye nini? Awalan, inabidi uje upate kisomo, lakini pia upate na dawa. Sasa hapa katika muktadha kama huu nitajaribu kueleza baadhi ya tiba ambazo kwamba ni mujarrab sana katika sihri. Nitakuelezea leo mtu unaweza kujitibia kupitia ukwaju huu kutibu sihri katika mwili wako. Ukwaju huu, ukwaju utautumia vipi kwa ajili ya kutibu sihri katika mwili wako? Chukua ukwaju kiasi, kisha utie katika maji, yani utengeneze uwe kama juisi vile. Kisha baada ya kutengeneza ule ukwaju ukawa kama juisi tayari, usomee Suratul Baqara. Kisha baada ya hapo usomee Suratul Ra'd mara moja moja. Kisha usomee Qul ya ayyuhal kafirun mara tatu.
Kisha usome qul huwallahu ahad mara tatu na muawidhataini mara tatu tatu. Kisha baada ya hapo kunywa kwa muda wa siku 7. Wallahi hiyo sihiri kama ikiwa ni sihiri ya muda mrefu, ikiwa ni sihiri ya muda mfupi, ikiwa ni sihiri ambayo kwamba imefanywa na mchawi aina yote, basi biidhnillahi taala sihiri kama hiyo itapona katika mwili wako. Kama unaweza kusoma fabiha wa neema, kama huwezi kusoma unaweza kuwasiliana na sisi au kumtafuta shekhe yoyote. Lakini pia katika muktadha kama huo, katika dawa ambazo kwamba pia ni mujarrab sana katika kutibu sihiri za namna hiyo zilizo katika mwili, ni hivi vidonge ambavyo kwamba vinaitwa faku. Hivi vidonge wallahi, mtu ukiwa na sihiri kali kabisa ambayo kwamba inakusumbua kwa muda mrefu katika mwili wako, basi tumia vidonge hivi ambavyo kwamba vinatibu sihiri katika mwili, na kila ambaye kwamba ametumia vidonge hivi basi ametupigia simu kutushukuru. Nafikiri hili litakuwa limekaa sawa sawa. Lakini nukta ya pili tutazungumzia dalili za mtu kuwa amekumbwa na jini mahaba wa kichawi. Taban, katika majini ambayo kwamba ni hatari sana ni majini mahaba. Au majini ni mahatari sana na wana balaa sana na athari zake ni kubwa. Miongoni mwa dalili kuu ambazo kwamba zinajulisha kwamba mtu ana jini mahaba wa kichawi ni mtu kuwa anaota sana makaburini, mtu kuota sana ndoa, yani kwamba anaoaoa sana, lakini mtu kuwa anaota anavalishwa pete, mtu kuota misibani sana, lakini pia mtu kuota kuwa anaingiliwa kimwili au anamuingilia mtu mwingine mara kwa mara. Lakini pia kwa mwanaume mara nyingine anaweza kuota anamuingilia mwanaume mwenzake. Hiyo ni dalili katika dalili za jini mahaba. Lakini pia katika dalili za jini mahaba wa kichawi, mtu kuchukiwa sana na watu, kuchukiwa kulikopitiliza kiasi. Lakini pia katika dalili za jini mahaba wa kichawi pia mara nyingine inaweza kusababisha mtu kukosa nguvu za kiume. Lakini pia katika dalili za jini mahaba wa kichawi, mtu kuwa anakataliwa sana na wachumba. Mtu kila anapoenda kuposa anakataliwa, au mwanamke unakuta anaposwa, mwanaume siku mbili tatu anavunja posa, anakuja mwingine hivyo hivyo, akashafikisha miaka 30, 35 haolewi, huyu ujue ana jini mahaba wa kichawi. Athari za jini mahaba ni kubwa sana. Miongoni mwa athari za jini mahaba, mathalan kwa mwanamke ambaye kwamba ameolewa, ni kuwa anakuwa hajisikii hamu ya kukutana na mume wake, au wakati wa kukutana anakuwa anahisi maumivu kupita kiasi. Vile vile mwanaume unakuta hana hamu ya kukutana na mke wake, au akikutana naye anakuwa anasikia maumivu makali hasa katika maeneo ya mgongo. Lakini pia jini mahaba kama huyo anaweza kupelekea mimba kuporomoka mara kwa mara. Unakuta mtu ameporomosha mimba 3, 4, 5. Lakini pia katika athar mbaya sana za jini mahaba ni kuwa unakuta mathalan mwanamke mume wake akitoka anakuwa na hamu naye, lakini akirudi tu tayari anakuwa tena hana hamu naye kabisa, yani hataki hata kumuona. Vile vile hata kwa upande wa mwanamke. Sasa mtu kama huyu inabidi afanye nini? Mtu kama huyu cha kwanza inabidi apate kisomo, lakini cha pili inabidi apate dawa. Kuna dawa za aina 2 mpaka 3 ambazo kwamba zote zinatibu jini mahaba. Dawa ya kwanza tuna hii hapa ambapo kwamba inaitwa Halzun. Hii ni dawa ya kufukiza ambapo kwamba jini mahaba au jini yoyote ambapo kwamba ni mkorofi, ukitumia dawa hii kisha ukatumia na vidonge hivi ambavyo kwamba pia vinatibu mashaitani wakorofi ambao kwamba vinaitwa naqib, biidhnillahi taala jini mahaba kama huyo anaweza kukuondoka na ukarudi katika hali yako ya sawasawa. Lakini pia katika faida zingine hapa ambazo kwamba napenda tupeane, ambapo kwamba faida hii ni kwa ajili ya kukuza biashara yako, kwa ajili ya kuwavutia wateja katika biashara yako, kwa ajili ya kuwafanya wateja wapende sehemu yako ya biashara. Nakuta kuna watu wengine, mtu ana kituo chake cha biashara lakini watu hawaji, watu ni wachache na mfano wake. Huyu inabidi asome aya ya 98 katika surati An-Nahl ambapo kwamba inasema waqul alhamdulillahi sayuriikum ayatihi fata'rifunaha wama rabbuka bighafilin amma ta'malun. Aya hii isome kwa kadri ya mara 35 katika kituo chako cha biashara, au isomee katika maji, kisha baada ya hapo mwagia katika kituo chako cha biashara. Na baada ya hapo pia Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuvutia wateja na utaona hata ni ajabu. Lakini pia katika aya ambazo kwamba zenye faida pia katika mambo haya ya biashara, kuleta mvuto katika biashara yako, ni aya ya kwanza mpaka ya tatu katika surati Ar-Ra'd. Hizi zote ni katika visomo ambavyo kwamba ni mujarrab kabisa, ambavyo kwamba vinaleta baraka katika biashara yako. Lakini pia mtu kama una matatizo, una shida kubwa ambazo kwamba zimekupata, dhiki kubwa, dhiki aina yote, basi jilazimishe kufanya adhkari za namna mbili. Adhkari ya kwanza ni hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Adhkari hii kariri kwa siku mara 100, na adhkari ya pili ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ikariri pia mara 100 kwa siku. Adhkari hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin ndio ile ambayo kwamba alisoma Nabii Allah Yunus alayhi salam alipokuwa amemezwa na samaki na akawa yuko chini kabisa katika kina cha bahari, na Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufanya adhkari hii akamuokoa. Lakini hasbi Allah wa ni'mal wakil au hasbunallahu wa ni'mal wakil na adhkari ambazo kwamba masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam walisoma wakati walipokuwa wamekutana na makafiri na vita ikawa ni kali kabisa, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaokoa. Lakini tukija kwa upande wa kina baba ambao kwamba mambo ya chumbani hayaendi vizuri sana, kina baba ambao kwamba mambo ya chumbani hayaendi vizuri, ima mtu ana shida ya kufika kileleni mapema, au mtu ana shida ya kwamba katikati ya tendo uume unalegea, yani na mfano wa matatizo kama haya ambao kwamba ni matatizo ambayo kwamba tunasema ya upungufu nguvu za kiume, basi suluhisho lake ni hii hapa mashbub. Mashbub ni dawa ambayo kwamba inaongeza nguvu za kiume kwa asilimia kubwa, inazalisha na kuimarisha mbegu za kiume, pia walioathirika na kujichua inawatibu, lakini pia inatibu tatizo la mtu kufika kileleni mapema, lakini uume kusimama ukiwa legelege, na inasafisha pia mfumo wa damu, kwa sababu siri kubwa tulieleza kwamba siri kubwa ya matatizo haya ya udhaifu nguvu za kiume ni damu kuto kufika vizuri kule katika nini, katika ile mishipa katika mishipa ya uume. Ikiwa damu inaenda kule sawa sawa, basi hakuna tatizo lolote ambalo kwamba unaweza kupata wewe. Kwa hivyo kitu ambacho kama yatakana ufanye ni hizi zote ni virutubisho vya asili ambavyo kwamba kazi yake ni hiyo, inatia joto katika mwili, inasafisha ile mifumo ya damu. Ile mifumo ya damu ikishakaa sawa sawa, basi hakuna tatizo lolote ambalo kwamba linaweza kukusumbua. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.